Yes, bana, mambo vipi? Mikidadi hapa bana. Leo 7 Media Headquarter tumetembelewa na dancers wa B Level Bar, Baba Levo. Ni aje wanangu?
Ewa ni kama ka.
Kama kaa.
Kama kabla.
Mwanangu unaonekana kama stukizi fulani.
Hapana.
Tunaenda kama nani hapa?
Ah, mume wa dunia hapa.
Muma?
Mume wa dunia.
Eh bana, umesikia jina hilo? Mume wa dunia.
Ya.
Kwa hiyo wanawake wote wa dunia wewe ndo.
Ya, namaanisha hivyo sababu wananipenda sana.
Noma. Hapa
Ewa ni mimi naenda kama Doni Classic Fest.
Doni Classic Fest. Huku mzee wangu
Prince Level 6.
Prince Level 6. Majina fulani hivi wanangu. Ni mna dance tu au mnaimba? Kuna wote anayeimba hapa?
Tuna dance tu lakini kuimba tunaimba lakini bado hatujafikia huko.
Of course nyie ni dancers, official dancers wa official Baba Levo, si ndio?
Yeah.
Ya, natamani kufahamu the way ambavyo mlikutana naye, ilikuwaje mpaka still now mko naye mnafanya naye kazi.
Kwa sababu mimi nafurahi sana kuwa pamoja na brother au tajiri yangu Baba Levo, kwa sababu tulipotoka ni mbali, hapo ni story fulani hivi ambayo sometime inachekesha, sometime ina huzuni, ila ni moja ya maisha, kwa sababu vyote tunapitia sisi binadamu, toka alipokuwa diwani huko mpaka kufikia hapa tulipo, so mchezo mzee. Yaani tumekutana na vikwazo kibao, purukushani kibao.
Kwa maana ya kwamba mmeanza naye Baba Levo tangu Kigoma. By the way, ni maana nyie ni watu ambao mnatokea Kigoma.
Yeah, sisi tunatokea Kigoma.
Kigoma unasalimiana.
Kome.
Wele kome.
Wale kome.
Ya.
Alafu mimi natakiwa kujibu.
Kome hivyo hivyo.
Hivyo wao ole kome, ole kome. Iko ni Kiha.
Yeah, kia.
Oya, ole kome. Sasa ni muda gani mpo na Baba Levo mpaka sasa?
Almost hivi tuna miaka karibia 6.
Miaka 6.
Yeah.
Mnawezaje?
Uvumilivu tu, uvumilivu.
Ni kweli Baba Levo ana shida
Baba Levo hana shida.
kabisa.
Yeah, kabisa hana shida. Lakini ukiwa mtu wa nje lazima utamuona ana shida kwa sababu humjui. Lakini sisi ambao tupo karibu tunaona hana shida. Yeah. Unaweza ukawa wewe ndo una shida na yeye akakuletea shida ukamuona ana shida.
Baba Levo ni mtu ambaye kwa mwaka anaweza akatoa ngoma moja akapotea, asionekane kabisa, yani kabisa, au kwa mwaka anaweza akatoa ngoma 2 3. Nyie mnaishije?
Ah, sie tunashukuru Mwenyezi Mungu bosi wetu katuachia uhuru mzuri yani. Umeona? Hakuna vitu hajatubana sababu unajua sisi vijana damu inachachuka na asili ya densa, umeona? Muda wote anapenda kucheza. Lakini sisi ni watu wa tofauti sana, bosi wetu hajatuwekea mipaka. Ndio maana akiacha ngoma zake tunaruka na ngoma zake. Akistay na life zingine, umeona, katuachia tu support wa wanamuziki wengine, especially Diamond, Zuchu, Mbosso, Rayvanny, umeona, ndani ya lebo yake mule mule ambapo anafanyaje anapozungukia. Kwa tunaingia katika penyewe, akija katika mambo yake tunazama na bosi wetu, tunaendeleza gurudumu.
Kwa ina maana kwamba kuna kazi mmeshawahi kufanya na Mbosso au msanii wote kutoka WCB?
Yeah, tumefanya kazi nyingi sana.
Ipi hiyo? Kama sijawahi kuzipata.
Kwa Diamond tumeshuti nyimbo ya Unachezaje, tumeshuti
Wale madansa wa mule ndani kwenye ile video.
yeah, yes, tulikuwa mojawapo, tumeshuti Babalao, tumeshuti Ame, yeah, kwa Zuchu tumeshuti Siji, Nani remix ile amefanya na Inos B, nyimbo nyingi.
Baba lao Sije.
Kwa Mbosso tumeshuti pia Kamseleleko, yeah.
Kwa ina maana kiufupi ni kama gang ambayo mnamilikiwa na Baba Levo, lakini kazi zingine za nje nje nini mnaokota fresh.
Yeah, ametupa uhuru huo. Yeye mwenyewe anatuambia kuwa fanyeni kazi zingine, lazima ujitangaze wewe pia mbali na kuwa na mimi. Kwa hiyo inapokuja swala la kwamba ofisini kuna jambo, unarudi nyumbani ofisini, unafanya jambo la tajiri mpaka lifikie kikomo. Baada ya hapo unaendelea na mishemishe zingine.
So far hii ni kama crew ambayo ina jina kabisa.
Yeah.
Jina
Jina letu sisi tunaitwa Dance Forever.
Dance Forever.
Yeah.
Sasa bwana Dance Forever team gang, mimi nataka kumniambie ni kitu gani ambacho hamjawahi kumwambia Baba Levo. Yaani kitu chochote kile ambacho hujawahi kumwambia Baba Levo, Miyeyusho ambaye anazingua mwambie leo, yani mchane kwamba tajiri, kuna kitu fulani unakifanyaga Mimi sikipendi lakini sikuwahi kupata nafasi ya kukwambia. Acha leo nitumie mic hii ya 7 Media kukufikishia ujumbe.
Kitu ambacho
Cha kwanza, yani vitu vitatu of course. Wewe utakuwa na cha kwako, cha kwako, cha kwako. Ya, tuanze hapa hapa ya.
sijawahi kumwambia mimi na leo nataka nimwambie kupitia mic ya 7 Media ni kwamba kile kitu cha kuweka nyimbo ndani muda mrefu na zinakuwa ni kali, sisi tunaona tunatamani zitoke, lakini tajiri anazifungia ndani, ndio kitu ambacho
Na akina kuchukiza. Ah. Kumbe mzee ana kazi zipo nyingi ndani.
kazi ziko nyingi.
Kabisa, maana ngoma yake ya mwisho ni First Time in America.
Yeah, first time
Kumbe kuna madude mengine yameafikia.
kazi ziko nyingi na huwa anazisema kabisa. Kuna muda anamwambia nataka nitoe nyimbo hii, lakini inafikia naona muda wake unakuwa tu bado inarudi ndani. Kwa hiyo sisi tunaendelea kusubiri. Kwa hiyo hicho kitu huwa kinaniuma.
Sawa, mume wa dunia.
Mie kwa bosi wangu kitu ambacho sijawahi kumwambia yani, umeona, kubishana na watoto wadogo, umeona. The same way ni mtu mkubwa, kama mfano nachukulia mfano kama kina Mwijaku, umeona. The same way ni mtu ni brandi kubwa, umeona, kwa wale wenye ndo wanamuiga yeye, umeona. Kwa hiyo kubishana nao kama anawapa nini mwendo.
Waache kubishana na watoto wadogo.
Ya, hicho tu. Hicho tu.
Sawa, hapa mzee wangu.
Yani mimi kitu ambacho nilikuwa nahitaji sana nimwambie brother ni kitu ambacho unajua kipindi ameachia First Time in America, yani nilitamani sana ifanywe video kwa sababu ilimprove, yani iliondoka ile nyimbo kwa sababu madansa waliitikia na pia watu waliona madansa wa Ghana, Nigeria, wapi watu walicheza. Ila ni kitu ambacho nilikaa nacho rohoni mpaka sasa hivi. Mimi hiki kiliniuma kwa sababu mimi nilitamani tulichape, yani turuke nalo tuondoke nalo.
Video na maana mpaka leo hakuna.
Mpaka leo hakuna video.
Okay, mwambie hapa sasa.
Ya blaze, tulichape ile ngoma mimi yani nafsi yangu yani leo hata niongee tu yani natamani tulichape ile video tuondoke kwa sababu bado lipo. Tukilifufua tena tukiondoka nalo na ile video tunaondoka.
E bana, hawa ni dancers wa official Baba Levo. Wamefunguka vitu vingi sana. Sasa washikaji zangu, mimi nataka mtupe briefly ya kitu fulani hivi cha Kigoma, kwa sababu nyinyi ni wenyeji wa pale Kigoma. Kwa mtu ambaye sio mwenyeji wa Kigoma, akifika Kigoma mitaa gani asikatize ni hatari kwa afya yake?
Mitaa ambayo inatakiwa kukatiza. Kuna mtaa fulani unaitwa upo Mwanga, unaitwa Mwembelana.
Mwembelana.
Huo mtaa ni mtaa tu, yani mtaa tu, lakini ndio sehemu watu tunaitaga sehemu ya wauni.
Upoje huo mtaa?
Kwa hiyo mtaa sio wa kukatiza ovyo ovyo.
Okay. Na nimeambiwa kwamba kwa sasa mna mpango kabisa muame Kigoma muje hapa. Ni kweli? Yaani muje town moja kwa zote.
Ya, ni kweli. Ni kweli.
Plani zipoje?
Plani ni nyingi, umeona, plani ni nyingi sababu mpaka sasa hivi unajua miezi, yani tuna miaka 6 sasa hivi. Umeona? Mji tushauzoea. Kwa hiyo maana sana sana sana, umeona, tushajifunza mengi.
Jua ndio litani nyingi sana.
Kwa hiyo nadhani makazi kuhamishia huku ni simple sana. Sababu tuna uzoefu napo. Yeah.
Okay, mimi nataka tena nifahamu kitu kimoja tu. Mzee anaenda kugombea udiwani, ubunge. Ametia nia, tunasikilizia wajumbe watasemaje. Ni kitu gani ambacho nyie mnakiona kwa Baba Levo kiasi cha kusema kwamba ana deserve zaidi kuwepo pale?
Kwanza Baba Levo ni mtu ambaye ana moyo sana wa maendeleo. Yaani huwa hakubali kuona sehemu yake inapotea. Kwa jinsi tunavyoona sisi na tunavyomfahamu na kumjua ni kwamba hiyo nafasi kwa namna yote inabidi iwe yake ili atusaidie Kigoma yetu iendelee.
Okay.
Yeah.
Kwa maana kitu gani mnakitarajia sasa baada ya yeye kupita akifanye? Cha kwanza kabisa, wewe mzee Levo, ukipita tu kwenye ubunge bwana, anza na hili jambo.
Acha kwanza tunyooshe barabara zetu, maana ni two way ambazo hatujawahi kuzielewa.
Na niliona video imesambaa kwamba kuna barabara mbili lakini watu hawajui wapite wapi.
Hawajui wapite wapi.
Kwa maana barabara inatakiwa ziongezwe, zifanyiwe marekebisho au ni gani?
Yaani zile barabara ukiziangalia hazifanani na barabara two way za mkoa wowote. Kwa hiyo sisi tunachomuomba kwamba Ewe ni brother, ukipita anza na zile two way kwamba zinyooke zionekane kweli hizi ni two way barabara za mkoa wa Kigoma.
Mataa nini, hata usiku tuwe tuna dance pale. Si ndio?
Kama aliweza kutuwekea samaki na akaishi miaka tunamfanya kama sisi madansa tunaenda pale tunashuti, mtu akiona anajiuliza hapa ni wapi, lakini ikazidi kufanya ukishuti pale mtu anajua huyu anatokea Kigoma.
Huyo samaki aliweka Baba Levo.
Aliweka samaki pale anatema maji Mwanga
Sanamu. Exclusive kabisa hii.
Yeah.
Ina maana kumbe kwenye Mwanga ni kata ambayo yeye alikuwaga mbunge, I mean diwani zamani.
Yeah.
Ameweka nini samaki nini? Ni kama pambo ama lile sanamu la samaki ambayo linatema maji.
Yeah, linatema maji. Umeona?
Kwa maana sasa imekuwa ni icon kubwa pale Kigoma.
Yeah, ni sehemu mbili tu, ni Mwanza na Kigoma. Yeah.
Na ambao Kigoma ameweka Baba Levo.
Yeah, nadhani hata hivyo.
Samaki ni wawili tu, Mwanza na Kigoma.
Unadhani hata hivyo?
Nadhani mpaka kugombea ubunge, umeona, kuna madhaifu kayaona. Na naye ni mtoto wa pale Kigoma. Nadhani wakimpa ubunge, nadhani atafanya mengi sana, sababu anataka kuonyesha yeye ni nani. Umeona. Kwa wakimpa nafasi ya ubunge, nadhani atafanya maendeleo makubwa sana na watu waamini macho yao.
Unataka kuniambia kwamba hakuna kata kali kwa sasa Kigoma mjini zaidi ya Mwanga?
Ya, naamini hivyo. Umeona. Na nadhani haitakuwa ni hiyo tu, nadhani ataboresha kote, iwe the same sehemu moja. Yaani ukimuona Mwanga sehemu sina Kigoma mjini, sehemu fulani wanasema yani hii ni Kigoma, sio matabaka tena. Nadhani na yeye ndo ana ndoto ya kuwa kama hivyo.
Waha wana sifa ya ubishi. Ni kweli?
So kweli si so wabishi. Si so, kweli kabisa si wabishi, si so wabishi kabisa.
Kabisa.
Yaani hilo swala la kusema kwamba ni wabishi.
Picha linaanza kwanza amenibishia.
Sijabisha. Sijabisha.
Picha inaanza kwanza amenibishia.
Mimi naongea kitu la halisia kabisa kwa sababu watu wanatuchukulia kwamba Waha ni wabishi. Ila ni kutokana na vile lafuzi zetu ambazo tunazoongea ndio maana tunaonekana kama vile Muha akibisha hapo ni hatari, akibisha amekataa kweli. Ila kila mtu ni mbishi. Hamna ambaye mtu sio mbishi. Kuna ina tofautiana kidogo kwa sababu kuna watu wengine huruka yao ni ubishi. Kuna wengine unakuta wastaarabu tu wamepoa nini hivyo.
Tabia gani ya mwanaume Muha wa kiume, mwanaume kutokea Kigoma, Muha lazima awe nayo? Yaani usipokuwa na hiyo tabia, alafu ukiniambia wewe ni Muha alafu na ni mwanaume na kukataa.
Kutokukubali kushindwa.
Ubishi huo.
Ubishi wewe.
Si ndio hiyo? Si tunarudi pale pale.
Ubishi. Ndio pale pale.
Ubishi ni kwamba Muha mwanaume wewe unatakiwa kwanza uwe mbishi. Yaani usikubali kushinda.
Yani ndio inakuja kwenye lugha hiyo, lakini mwanaume Muha yani kutokea Kigoma, sifa yako ya kwanza ni kutokukubali kushindwa na jambo lolote. Ndio maana unaona hata bro hakubali kushindwa.
Pale Kigoma kuna vipaji vingi sana, kuna wasanii wengi wametoka Kigoma, kuna dancers kama nyinyi wametoka Kigoma, lakini pia kuna comedian wametoka Kigoma. Unaiona wapi tasnia ya sanaa Kigoma?
Tasnia ya sanaa kwa upande wa Kigoma naiona kwa ukubwa, kwa sababu Kigoma imekuwa ni sehemu ambayo inazalisha vipaji vingi sana. Alafu Mungu alivyo ni mwema kwamba kipaji kinachozaliwa Kigoma huwa hakiishi njiani. Kinaenda. Ndio maana tunaona leo sisi tumekuwa kioo cha jamii. Tunamuona akina Ndaro, naona wakina si akina Ndutu MC, si akina nani, wote kutoka Kigoma wanazidi kushine kwa sababu ni wapambanaji. Yaani watu wa Kigoma sisi ni wapambanaji. Yeah.
Huku Wana Man Gang, huku Baba Levo Gang. Tunatoboa. Yaani mkishindanishwa na Wana Man.
Tunatoboa. Tunatoboa vizuri.
Nasikia kwamba mlikuwa mna bifu kabisa na Chino.
Hapana.
Yaani kuna muda mshawahi kufanya kazi afu mkazinguana. Ni kweli?
Hatujawahi kufanya kazi.
Na kweli?
Yeah.
Ah baba. Kweli?
Chino tunaheshimiana sana. Ya yule ni brother na sisi mara ya kwanza nakuja na Mario Kigoma, si ndo tulimpokea pale. Tulimpokea pale, oya oya mimi nataka kwenda sehemu fulani hivi hivi nasikia papo hivi. Wa brother twende. Umeona? Kwa hiyo kutoka pale yeye mwenyewe akahitaji tu perform, ndio ikawa mara ya kwanza sisi tunafahamiana na Chino. Alikuja hivi tukaja tukakutana naye hapa mjini na yeye mwenyewe kuna kazi, sina msosi ya kwanza kabisa, nyimbo yake ya kwanza Oya wadogo zangu njoeni, njoeni. Kweli tukaenda tukafanya kazi, tukaua fresh na maisha mengine.
Mkaua.
Hatujai kuwa na beef na brother.
Anyway, tumalize wanangu. Sijui nimpe nani kipaza, then yeye amalize kwa kufunga. Yaani atutamatishie kipindi chetu.
Ampe bro.
Mume wewe si ndo mume wa dunia.
Ya, mimi mume wa dunia ndio.
Tumalizie. Zungumza na Tanzania tumalize.
Mimi ya kuzungumza ni machache tu kwamba sie ni wa dance kutoka Baba Levo Gang, umeona, pia ni Dance Forever. Tuko naomba tu support yenu social media zote, umeona, Dance Forever, pia Mume wa Dunia, Don Fest, Prince Level 6 na Dance Mapenzi, ndugu yetu mmoja ambaye hapa yupo. Umeona. Cha mwisho tukuongea, tumwamini bro, tumpe ubunge, atuonyeshe kitu ambacho alichonacho. Sisi kama watoto wake tutamsupport kwa nguvu yetu, hata Kigoma mguu kwa mguu tutakuwa naye kuleta burudani na kuwakusanyia watu waje washuhudie anachokinena na pia anavyotekeleza. Ni hivyo tu.
Bana, mimi nimemaliza hapa, niko na wanangu. Mimi pia nitakuwa balozi namba 1 kwenda Kigoma kushuhudia vibe la washikaji Dance Forever.
Yeah. Yeah.
Mkiniona tu pale wanangu, yani mkiniona tu tutapiga tena interview pale. Tutaua.
Asante
Asante.
Kwa pamoja sana.
sana.
Pamoja.
Hala.